Wa dini nchini wametakiwa kuendelea kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake katika kuhakikisha nchi inaendelea kuwa na umoja, amani pamoja upendo na mshikamano, lakini pia maono yake ya maendeleo yaweze kuwafikia wananchi wote.
Na vile vile kongamano hili ni kongamano la kuombea nchi ya Tanzania na vile vile the East African Community. Tunaomba Mungu azidi that God.
Akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kuwasili nchini akitokea nchini Kenya, mhubiri wa kimataifa Nabii Dr. Lucy Natasha ambaye atakuwepo hapa nchini katika kongamano la siku 7 la kuombea nchi za Afrika Mashariki pamoja na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania ni miongoni mwa nchi iliyobarikiwa kuwa na amani na umoja, hivyo hakuna budi kuilinda na kuomba ili amani isiondoke.
The rise of a woman is the rise of a nation. Kwa hivyo nampongeza Mama Samia Suluhu kwa vile amezidi kufanya kazi nzuri na vile vile kuunganisha Watanzania wote pamoja na hata kufungua nchi ya Tanzania kwa ajili ya nchi zingine zote duniani. Tumeweza kufuatilia filamu ama documentary ya Royal Tour na imetupendeza, na kila mtu anayetizama ile Royal Film anatamani afike nchi nzuri ya Tanzania, na Tanzania is full of wonderful and amazing people.
Kiongozi wa kanisa la RGC Miracle Center Dr. Peter Nyaga amesema pamoja na maombi hayo ya kuliombea taifa, pia atatumia nafasi hiyo kuwataka Watanzania kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ambalo linatarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu.
Maana huu mkutano pia tutapokea watu kutoka East Africa, maana yake Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, South Sudan, DRC Congo na mataifa yote ya muungano wa East African Community ambao ni mataifa 7. Wote watakuwa mkutano huu. Inamaanisha mkutano huu ni mkutano wa kimataifa na tutahakikisha kwamba tumetangaza taifa la Tanzania ili mataifa mengine wajue ya kwamba taifa la Tanzania kuna amani na tunapenda wageni.
Kongamano hilo litajumuisha viongozi wa kidini kutoka katika madhehebu mbalimbali akiwemo Dr. Josephat Gwajima, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.